Beginning, it was going to be bottom up.
Katika ngazi za elimu, mtazamaji, serikali imeagiza kwamba wanafunzi wote milioni 1.2 waliofanya mtihani wa KPSEA mwaka jana wajiunge na shule za sekondari msingi katika shule za JSS zilizoko kwenye himaya ya shule za msingi walikosomea. Aidha, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameagiza kwamba wanafunzi wa gredi ya 7 watumie sare za shule za msingi walikosomea kabla ya wazazi na walezi kununua sare zinazohitajika kwa ajili ya junior secondary. Shadrack Michi na taarifa hiyo kwa kina.
Huku wanafunzi wa sekondari msingi wanapojiandaa kujiunga na sekondari msingi mnamo Jumatatu, wazazi na walezi wamekuwa mbioni kutafuta vifaa vinavyohitajika. Suala la sare mpya limeonekana kuwa mzigo mkubwa zaidi unaowafinyilia wazazi. Na labda kwa kulifahamu hilo, serikali imeagiza kwamba wanafunzi wote watakaojiunga na junior school watumie sare walizozitumia walipokuwa katika shule za msingi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, waziri wa elimu Ezekiel Machogu aidha ameagiza kwamba wanafunzi wote wa gredi ya 7 watajiunga na sekondari msingi katika shule ambazo zipo kwenye himaya ya shule za msingi walikosomea kuanzia gredi ya kwanza hadi 6. Kufuatia ripoti kwamba baadhi ya wakuu wa shule wanaitisha ada za ziada kutoka kwa wazazi kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundo msingi shuleni, serikali imeagiza kwamba wanafunzi wote wa gredi ya 8 watumie madarasa yaliyoachwa na wanafunzi wa darasa la 8 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana. Aidha, wakuu wa shule wameonywa dhidi ya kuitisha fedha zozote za ziada kutoka kwa wazazi, kwani serikali tayari imetenga shilingi bilioni 12.8 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya ya junior school.
The government is set to spend 12.8 billion to facilitate the construction of classrooms in the junior schools in conjunction with members of parliament. Through these funds, we expect to have 15,015 classrooms ready for use in junior schools for grade 9 next year.
Machogu aidha amedokeza kwamba tayari shilingi bilioni 7.6 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya mgao wa ufadhili wa elimu, yani capitation, kwa ajili ya junior secondary tayari zimefika shuleni.
And the money was released to us on Wednesday. We have dispersed this money to all the schools, and I'm sure that the money must by now be in the respective accounts of the schools, may it be primary, junior school, or secondary schools.
Na ili kuhakikisha kwamba masharti yote yametimizwa, maafisa wa nyanjani kutoka Wizara ya Elimu wameagizwa kuwa macho dhidi ya mkuu yeyote wa shule atakayepuuza au kuyakaidi maagizo ya serikali. Shadrack Miti, KTN News.
Mbunge wa Sirisia John Waluke amewarai